Ila kwa sasa naomba tuingie katika kipengele hiki tumfahamu mchungaji wetu hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Karibu sana mchungaji.
Asante mama.
Naweza ukasalimia mtazamaji pale, wamekusubiri kwa hamu. Karibu sana.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtazamaji na shabiki mkuu wa SOP TV, kwa majina naitwa Benard Mutinda, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pamoja na yote kwamba pia nahubiri habari njema ya Yesu Kristo. Yeah, karibu sana tuende pamoja mpaka tamati mwa kipindi.
Amen, amen.
Yeah, yeah.
Mchungaji Benard, Mungu akubariki sana kwa kuitikia mwito huu na kufika ndani ya studio.
Yeah. Yeah. Asante. Yeah.
Asante sana. Unajua ni jambo moja kusema kwamba naweza patikana na kuweza kufika.
Sure.
Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kufika ndani ya studio hii ya The SOP TV.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Karibu.
Tunasikia kuheshimika pia, maanake umetenga muda wako. Mtu akiwa mchungaji alafu ni mwimbaji, inamaanisha majukumu ni mengi.
Kabisa.
Na leo lazima ulikuwa umeshikika.
Na pia ni family man.
Amen, amen. Ni jioni lakini umetenga muda ukafika.
Yeah. Sure, sure. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Amina.
Barikiwe pia na wewe.
Amen.
Amen.
Sasa mchungaji, ndio ni mwimbaji, ila tuanzie hapo.
Yeah.
Mchungaji, na kwa ngumu kukuita mwimbaji.
Niite mwimbaji.
Amina, amina.
Maana pia mimi ni mwimbaji.
Amen.
Yeah.
Ni gani ilitangulia kati ya uimbaji na uchungaji? Ama kwa maneno mengine, wito uliokuja mwanzo? Ndio najua uimbaji ni avenue tu, mtu anaweza kuwa ni mwimbaji na anahubiri kupitia nyimbo, mwingine anafariji kupitia nyimbo, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu kupitia nyimbo, lakini bado uimbaji bado ni wito ndani ya mtu.
Yeah.
Kwa hivyo ulifahamu ni wito upi uliotangulia na ni uliufahamu muda gani?
Okay, mimi nimekuwa mwimbaji tangu kitambo kidogo.
Aha.
Wacha nianze hapa. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, huyo mtoto huzaliwa anapenda wimbo.
Aha.
Na ndio maana kumetengwa nafasi ya kufariji mtoto kupitia uimbaji.
Aha.
Unapata mtoto ni mdogo, ana wiki moja, na kwa sababu ya kule kulia, kwa sababu maybe ana hiyo hayo maisha, utengenezewa wimbo ambao unamtuliza.
Yes. Wow.
Kwa hivyo uimbaji ni kitu kimeumbwa ndani ya mtu na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu hii
Aha.
tumefanyika waimbaji sisi wote.
Amen.
Tunatofautiana wapi? Wakati mmoja Yesu alisema kuna mpanzi alienda kupanda mbegu, na zile mbegu zilipandwa katika mapando manne. Pando la kwanza barabarani, pando la pili kwenye miiba, lingine kwenye mchanga ulio na miamba chini, alafu udongo mzuri.
Yes. Yes. Kwenye rutuba, yes.
Sasa hizi nafasi nne ndizo tunatofautiana sisi hapa duniani.
Amen.
Lakini ile ya kwanza, mwanadamu anapozaliwa anazaliwa mwimbaji. Maana mpango wa Mungu kabisa kwa mwanadamu ni uimbaji.
Okay.
Na ndio maana akizaliwa zile nyimbo akiwa hata hajijui, hajielewi, hajaanza kuona, unasikia inaitwa lullaby.
Yes.
Lakini itategemea mama ametoka upande gani. Kama mama ametoka upande wa kanisa, lullaby zake ni uhimidiwe Bwana, wastahili Bwana. Sasa that music ina create environment ile mtoto kutulia na kulala.
Yeah.
Umenipata? Sasa kama mtoto ametoka ule, kama mama ametoka upande ule mwingine, basi atampigia zile kanongo na hizo zingine, na pia sitamfanya alale.
Kabisa.
Maana ndani ya mtu kuna kitengo Mungu ameweka cha uimbaji. Now, wakati wa kukua, kama hii mbegu iliko barabarani, obviously mwizi anaiba. Kama iko kwenye udongo, kuna mawe chini, itapewa muda, itakuwa ndani yake, lakini finally inaondolewa.
Yeah.
Kama ni katika hiyo miiba, itasonga, itakonda, itashindwa kuzaa.
Itasonga, itachomolewa.
Lakini sasa ikitokea umezaliwa katika udongo mzuri, hicho kipawa kitazaa 30, 60 na 100, lakini assured kitazaa uimbaji.
Amen.
Tuseme hivi, wale watoto wote wamezaliwa na uimbaji, sehemu kubwa yao wanaibukia kwa uimbaji.
Kweli kabisa.
Kama babako alikuwa ama mama yako alikuwa mwimbaji wa nyimbo za kidunia ama secular, utaibukia tu wewe ni secular man. Maana udongo umepandwa ndani yake ni mzuri, ila utazaa Ile ya Isaya, nilipanda zabibu njema ikazaa zabibu mwitu.
Mwitu.
Okay, kama wazazi wako wamkulelea kanisani na maybe walikuwa waimbaji, automatically utaripuka katika nafasi ya 30 ama 60 ama 100.
Ama 100.
Yes.
Amina.
Yeah, kwa hivyo mimi nimezaliwa mwimbaji from beginning.
From beginning.
Yeah.
Amina.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba umelelewa kwa familia ambayo walikuwa wamemwamini Mungu tokea mwanzoni.
Okay, yote mimi ni yatima. But nilipokuwa nikiulizia habari za wazazi wangu niliambiwa mama alikuwa mwimbaji.
Amen.
So nikapata that grace ya uimbaji ndani yangu.
Amina.
Yeah.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Amina.
Na ni wakati gani, kipindi gani ambacho uliamua sasa nampa Yesu maisha yangu?
Nimeokoka miaka ya 2006. Mahali kunaitwa Makina Road kwenye crusade fulani. By the time nilikuwa mwimbaji kanisani tu. Nilikuwa mwanakwaya. But nilifika mahali nikaona hapana. Haina haja niwe, wacha nifanye maamuzi mwenyewe.
Amen.
So nikafanya maamuzi yangu ya kwamba Yesu peke yake.
Amina.
Ya, maisha yangu nayapeana kwa Yesu ayalinde na nitembee katika neema yake.
Amina.
Katika mambo mawili, either ni, kama ni yatapotea, wacha yapotee akiwa na Yesu. Na kama nitayafaidi, wacha niyafaidi akiwa ndani ya Yesu. That was back 2006.
Amina. 206.
Yeah.
Amen. Till now.
Yeah.
It's been a while.
Amen.
Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Na kuna shuhuda huwa tunatoa kanisani.
Yeah.
Tunasema tangu niokoke sijawahi kujuta. Yes.
Kujuta kumo.
Sasa ni 206 kufikia sasa.
Unajua kuna mtu mmoja alisema, I would testify, I will do, for I know people they will never do it. Alisema kwamba alikuwa kwenye mazishi, akawa anafariji mwanamke mmoja mjane, akamwambia, mama mjane, hawa watu usiwasikilize. So anakuambia watakulelea watoto wako. Mamangu alipokufa niliambiwa the same word. Na sikusoma. That means waliposema wakaondoka, hawakurudi tena.
Waliondoka. Yeah.
Yeah, tunapenda kufariji watu kuambia kwamba hautajuta. Lakini hata tukijuta, twajuta tukiwa ndani ya Yesu. Kuna wenye ukoma walisema hivi, tukienda pale tutakufa.
Yes.
Tukikaa hapa tutakufa.
Tutakufa. Yes.
Lakini tukienda pale tuna nafasi mbili.
Amen.
Kuna nafasi ya kufa na ya kuishi.
Wow.
Kwa hivyo maana kuna option ya kuishi, twende pale.
Amen.
Lakini kule na hapa hakuna option.
Amen.
So in Jesus kuna option
Amen.
ya kwamba ufurahishe asubuhi ya mtu. I think imeandikwa katika Zaburi 25, 65, 65. Imesema kwamba mimi ndimi ninayefurahisha asubuhi na malango ya jioni.
Yeah.
Kwa hivyo kuna nafasi ya kilio kikawa ni kingi, lakini ikifika asubuhi Bwana akafurahisha malango yako.
Amen. Amen.
So kuna option ya mtu ndani ya Kristo.
Amen.
Lakini kule kwingine hakuna option.
Ni kweli.
Ukilala hakuna kitu, hakuna kitu. Lakini ukilala hakuna kitu, kuna nafasi kwamba Yesu atatuma mtu.
Amen.
Unaona hiyo nafasi iko? Yaani huku unaona unasema kwamba ya, hakuna kitu, lakini maandiko yananiambia kwamba kuna furaha kesho.
Yes.
Kwa hivyo naamini Mungu atafurahisha lango langu la asubuhi, nikiamka nitapata furaha.
Amen. Amen.
Aje sijui. But what I know, the whom I trust is assured.
Amen.
Bas.
Amen.
Kwa hivyo ndani ya Yesu hata tukijuta, hatujuti tumepoteza. Hatujuti kama tumepoteza. We don't regret why we are in Christ.
Amen.
Lakini mara nyingi tunashindwa kwa nini anatupata tukiwa ndani yake.
Yes.
We don't regret why are we born again. But we worry, why are these things happening to us hence we are in Christ?
Yeah.
Kwa hivyo hatujuti ule wokovu.
Amen.
Tashindwa kwa nini anatufuata tukiwa ndani ya Yesu. Mtu mmoja alisema magonjwa unayopitia, hebu yaulize ni nani ameyatoa msalabani. Maana Yesu aliyagongomea pale.
Amen.
Nani ameyafungua pale? Nani ametoa hii? Kama ni kitu unapitia, jiulize tu why, imetoka wapi? Maana msalabani Yesu amesema imekwisha.
Imekwisha.
Sasa kama imekwisha pale, imekuja kujaje tena? Lakini the key point ni kwamba tunajua kwamba tuna Mungu, hatujuti kukaa ndani yake, ila tunakuanga na mashaka, worries ambazo hata naye nitazama inaweza kuwa kuna mmoja na hiyo worry, but let him promise something unayenitazama
Yeah.
We will see the glory of God. It doesn't matter what you are going through. The line of your glory is coming to you.
Amen.
Hiyo laini ya utukufu wako bila shaka inakukujia.
Amina.
Yes.
Amen.
Yeah.
Glory to God.
Amen.
Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Asante sana kwa sababu ya maneno hayo mazito, si mepesi, na jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya hiyo.
Amina. Amina.
Ya kwamba mara nyingine mtazamaji pale unaweza kukutana na kitu ukajiuliza kwa nini kinipate, lakini si kwamba unajuta kwamba uliingia kwa Yesu ama unajuta kwa nini uko ndani ya Yesu. Kwa hivyo yatakapotupata yatupate, lakini tukiwa ndani ya Kristo, maana kwake kuna tumaini.
Exactly.
Kule nje mchungaji anasema kwamba hakuna tumaini, lakini ndani ya Kristo kuna tumaini.
Hakuna. Iko tumaini. Yeah.
Amen.
Amen.
Mchungaji,
Amen.
umenieleza kuhusu safari ya uimbaji.
Yep.
Kwa hivyo uimbaji ulitangulia, uchungaji ukaja lini?
Yeah. Nimekuwa mhubiri 2011.
Amen.
But before nihubiri hapa Kenya, nilifanikiwa kwenda Tanzania 2010. Sasa nikiwa kule nilikuwa mwimbaji tu kanisani. Nilikuwa sija record, maana nilikuwa nimerecord tu 2020 huku.
Okay.
But nilikuwa mwimbaji kanisani na waimbaji wengine ambao tulikuwa nao wamesha rekodi, ambao kwa nitia moyo kwamba inawezekana.
Yes. Amina.
Mahali kunaitwa Mwatate. Now, nilipoenda Tanzania nilipata familia ya Catholic kule Tanzania ikiwa na sherehe ya mtoto wao ametoka grade fulani ameenda panda grade 1 katika Catholic. Kuna hiyo those stages in Catholic.
Okay.
Sasa wakawa wana sherehe na wakiwa pale wakawa na mhubiri. No, ika happen nikafika the same day na rafiki yangu akaambia tukasalimiane kule, kuna sherehe kule, twende tukakule. Nilipofika kule, mzee mwenye boma akaniangalia, akaniletea Biblia.
Wow.
Alileta Biblia akanipatia. Nikamwambia mimi si mzuri wa Kiswahili. Akaniambia hicho hicho chatutosha.
Amen.
So nilihubiri pale.
Amen.
Sasa katika kuhubiri pale niliona impact kubwa ya mahubiri.
Amen.
Na kutoka hapo nilikuwa sasa siogopi. Ukinipa nafasi nihubiri, siogopi, siogopi.
Unachochea kabisa.
Mpaka sasa hii mimi ni mchungaji.
Amen.
Hata leo nimetoka kuhubiri.
Amina.
Yeah.
Na ni mchungaji assistant ama mchungaji you're pastoring a church?
I'm pastoring a church.
Amen.
Yeah.
Amen. Glory to God.
Amen.
Amina. Natumai ya kwamba kuna mshirika pale amejua mchungaji anakuja hapa leo.
Yeah. Anajua.
Tafadhali, hebu tuma shout out ya mchungaji wako hapa ndani ya studio.
Yeah.
Amina. Kabla turudi upande wa pili wa studio, mchungaji, niruhusu kidogo. Nimesikia wimbo umenibariki.
Yeah.
Unasema nami nimo. Ujumbe huu nami nimo unatokana na nini?
Wewe upo ndani lakini.
Ndio hiyo nataka na mimi nielewe.
Okay.
Lakini niliposikia hata mimi nilifeel part of it. Hata na mimi nimo. Yaani inakupatia sense of belonging.
Yeah.
Ya kwamba hata kama kuna baraka nami nimo. Nimesikia kidogo tu, sijasikia sana.
Exactly. Yeah. Yeah, nami
Ila hebu kidogo tuambie ulitokana na nini? Chimbuko lake ni nini haswa?
nilienda Nairobi kwa interview kama hii. Nairobi. Sasa wakati ule kulikuwa kuna kelele nyingi kwenye mitandao hasa za Wakamba kule. Kwa wale wanaofuatilia mitandao ya Wakamba kule kuna vijembe vya waimbaji. Waimbaji wanapigana vijembe sana kwa mitandao, wanapigana TikTok, wanapigana YouTube.
Yeah.
Sasa nikiwa mahali kunaitwa Mumo TV, aliyekuwa anaongoza pale akaniuliza, wewe upo upande gani? Maana ni Mkamba. Akaniuliza, wewe uko upande gani?
Okay.
Hawa vijembe ama huko? Akamwambia niko upande wa Kristo.
Amen.
Akamwambia mimi nimo upande wa Kristo.
Nimo, yeah. Wa Kristo. Amen.
Ati nimo ikatoka hapo.
Aha, kwa hivyo chimbuko la wimbo huu ufunuo wake umetokana na hilo.
Nilikuwa studio.
Amen. Amen.
Nimo, nami nimo. Na nikatoka hapo, nami nimo kati wanaomngojea Bwana, nami nimo studio.
Amen.
Sasa unajua ukiweka maneno matatu tu alafu ipigwe kile chombo, maneno mengine yanajipanga.
Yanajileta. Amina.
Yes.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Aha. Tupe tafsiri ya wimbo kidogo mchungaji, ili na sisi pia tupate kuelewa.
Mawikalo ni ushirika ama kikao ninachokaa na Mungu. Ndio nasema kwamba kikao changu na Mungu naomba kisiwe cha bure.
Amen.
Au maneno tu, mawikalo makwa na Ngai. So kikao changu na Mungu ni mboya yakwa, ni maombi yangu, kikatalwe mana kisihesabiwe bure.
Chao. Amen.
So whenever nakaa nachukua muda najitenga, ukiendelea huko chini inasema kwamba wakati naanda maombi isiwe ni bure, wakati najitenga, naamka usiku, wakati unakesha usiku mzima, unakaa unarukaruka hapo, unalia, umeacha usingizi, umeacha kitanda yako mzuri, isiwe kwamba ni bure.
Amen. Amen.
You are giving an offering, hiyo sadaka unaotoa isiwe ni bure.
Amen.
Umeguzwa ukatoa magari kwa ajili ya kazi ya Mungu, isihesabiwe. So chochote ambacho ninatenga kwa ajili ya Mungu, ndio nasema kwamba ni mboya yakwa kikatale mana, ni maombi yangu, kisihesabiwe bure.
Amen.
Why this? There's a scripture in the Bible. Wakati wa Musa, sadaka alizokuwa akiokota zilikuwa zinahesabiwa. Musa, Daudi, sadaka alizokuwa anatoa, wakati mwingine aliambia mtu toa kama roho yako inavyokushuhudia, na hizo sadaka zilikuwa counted.
Aha.
So kama inahesabiwa katika ulimwengu wa asili na tunaifanya because of the spiritual world, that means ndio ihesabiwe hapa, imeanza juu.
Yes. Amen.
So there's an angel somewhere who count. Si tunaambiwa kwamba kila kazi mtu atahesabiwa na kazi yake.
Yes.
Sasa kama utahesabiwa kazi yako, that means ilihesabiwa. Are we together?
Yes.
So nikaona then it means that kuna malaika anayeandika. Sasa ndio nasema na mimi nisihesabiwe bure.
Na wewe ya kwako isihesabiwe bure.
Isihesabiwe bure. Yeah, that was the message.
Sacrifice ya time, ya resources isiwe bure.
Isiwe bure. Isiwe bure. Isiwe bure. Yes.
Hata kuhubiri unakohubiri, washirika unaohudumia, wengine wamechoka, wengine wameumizwa, wamejeruhiwa, wanakuja wanataka mchungaji, mchungaji anawasaidia, roho zinapona.
Isiwe bure. Wasiwe bure.
Waliokuwa katika huzuni wengine unawasaidia, unaenda na wao, maana mchungaji ana kazi ngumu.
Exactly.
Naenda katika jamii yao, pengine ni wanaomboleza, mnashirikiana na wao, na mobilize washirika.
Yeah.
Mkishafika pale, akirudi bado yule mshirika na kuangalia, akae umgange mpaka apone.
Yeah.
Yesu ndiye anayeganga ndio, lakini amewekwa mikononi mwako, maana wewe ndio mchungaji.
Yeah. Sure. Ndio. Exactly.
Akishapona yule, wewe sasa kazi yako ndo unaomba isi.
Isiwe bure hiyo.
Amen.
Hiyo tukimaliza, si unajua huyu atasahau. Ni watu wangapi wamesaidia wewe?
Wengi.
Wanakukumbuka?
Si wote.
Wewe unawakumbuka? Kuna watu ambao umesaidia ambao wakumbuki hata wewe.
Yes.
Na uliwasaidia lakini ukumbuki kama wao.
Yeah.
Kwa hivyo kama mimi ambao nimesaidia naweza nikasahau. Then narudia mbingu. Hata nikisahau mbingu isisahau.
Amen.
Yeah.
Amina.
Yeah.
Amen. Natumai ya kwamba umepokea ujumbe huo. Mimi nami nimeupokea. Naweza saidia wengi ukasahau, wengine nao wakakusahau wewe unawakumbuka, lakini cha msingi sana ni ile mbegu ulioipanda kwa Mungu isisahaulike, iwe ya kuhesabika.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen. Asante.
Ufunuo mkubwa sana huo wa ajabu, na naamini ya kwamba unatokana na kuzidi kukaribia ama kumkaribia Mungu na kuzidi kumtumikia Mungu.
Amen. Amina. Yeah.
Sasa mchungaji, wewe ni mchungaji.
Yes.
Tulipoanza pale mwanzo ulisema I'm a family man.
Yeah, I am.
Amen. By the grace of God, you are a family man.
Yeah.
You are a pastor.
Yeah.
Na tena ni mwimbaji.
Yeah.
Haya mambo, na najua kwamba yapo majukumu mengine mengi ambayo haujayataja na pengine hatutayataja hapa, lakini yapo majukumu mengi ambayo yanaitanishwa na wewe.
Sure. Yeah. Sure.
Na una manage vipi kubalance? Maana wengi wanasema waimbaji wakikaa katika uimbaji wanasahau familia. Wengine wanasema wachungaji wanashindwa kubalance. Sasa wewe as a family man and as a servant of God through singing and through also preaching, as in shepherding a flock, how do you balance ama una blend vipi haya mambo yote?
Okay.
Mwanadamu ameumbwa katika nafasi tatu: mwili, nafsi na roho.
Na roho, yes.
Na zote sio kwa mtu mmoja anayetembea. Na we separate unless tu moto wa Kristo ndio unachoma kutawanya mafuta na mifupa.
Yes.
Lakini mtu anayetembea wewe si mtawanya. Na hizi vitu sikiwa ndani ya mtu, zote unapewa na aliyekuumba uko katika nafsi tatu.
Amen.
Uimbaji ni kazi ya Mungu.
Amen.
Pia kuhubiri, I'm just a speaker of God.
Ni kazi ya Mungu. Amen.
Mhubiri ni speaker ya Mungu. Microphone ameshika yeye, wewe huku ni speaker inayotoa ifikie watu.
Amen.
Aya, family man pia hawa ni generation umepewa na Mungu endeleze kizazi duniani.
Amen.
Kwa hivyo kama utampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, zote atazipanga katika usawa.
Yes. Amen.
Hapa kuna pipe mbili ziko hapa. Moja inapeleka upepo kwa lungs, nyingine inapeleka chakula. Na hakuna siku utameza chakula iende kwa mapafu. Maana Mungu ni fundi.
Amen.
Na kama anaweza kufunda hapa, usinikosee, hawezi shindwa kufunda shughuli zako ambazo uko nazo duniani.
Amen.
Kulea watoto, kushughulikia mama, kushughulikia na mtu mwingine, kushughulikia kanisa, kushughulikia kazini kwako, kushughulikia uimbaji.
Yes.
Zote atakupatia neema ya kutosheleza.
Amen.
Tunatofautiana wakati gani? Tunatofautiana kama talanta. Mungu anajua. The Bible says mtu mmoja tajiri alienda mbali. Alipokusudia na kuazimia, akaamua kupatia watu talanta. Kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake.
Wake, yes.
Wamoja alipewa dhamana, ana uwezo wa kuhudumia moja.
Yes.
Wa mbili the same na watano the same. So kila kimoja Mungu anachotupatia anajua tunakiweza.
Amen.
Unless ujichanganye na uanze kona kona. Lakini waimbaji wanakuwa family man wazuri sana.
Amen.
Sana.
Amen.
Ni wewe tu maybe wewe unayemtaka huyu una self interest. Kama una self interest utaona kwamba hahudumii. Lakini kama utamshikilia kwa maombi na maneno mazuri, atakuwa mume mzuri.
Amen.
Wachungaji wanaweza kuwa waimbaji. Na mara nyingi ukiangalia waimbaji wengi, wahubiri karibu wote, wakati wanahubiri kuna kipindi fulani cha uimbaji huja hapo katikati.
Yes.
Unasikia hata kama sauti na koroma, lakini hivyo hivyo anaingiza kawimbo.
Yes.
Na kama hajapewa neema, wale waimbaji ambao wako standby, maana najua wachungaji kadhaa ambao wakisimama ubiri, waimbaji wanasimama na yeye.
Yes.
Maana wanajua kwamba anytime uimbaji utarushwa.
Singing itakuwepo, yes.
So wanakuwa katika hiyo. Lakini kama Mungu amekupatia neema ya sauti na una karama ya uimbaji, you make it, you mix it. In fact, mahubiri bila uimbaji saa zingine hayaendani vizuri.
Amen. Amen.
Lakini ukiona inachanganywa tu, nasikia inachanganya tu, inabeba ile kongamano linabebwa. Maana kama kuna mtu alikuwa anataka kusikia anaweza lala, ule uimbaji unambeba, unamuinua. Kama kuna mwingine alikuwa anasema kwamba huu ujumbe mbona uko hivyo, unachanganywa na uimbaji, ukichanganywa utakuelezea kule kwa flavor nyingine.
Amen.
Umezoea kwa fani ile inakuja ikiwa tofauti kidogo, unasema ah, ni gani? Naambiwa ni ile ile tu, lakini hapa nimeongeza flavor nyingine ambayo inaitwa na uimbaji.
Amina. Amen. Amen.
So na vinanda na vitu vingine kama zile.
Amen.
So I'm a family man and God has given the grace. Mimi ni mwimbaji, nimepewa hiyo neema pia, na pia mimi ni mhubiri, nimepewa neema.
Amina.
Leo ni Jumapili na nisingekuja masaa ya kuhubiri.
Amen. Amina.
Hata wewe mwenyewe ukipanga unajua kwamba kuna waimbaji ambao wako kanisani nimesimama madhabahuni. Wewe huwezi kuita saa 3.
Kweli kabisa. Yes.
Ukiita mwimbaji saa 3, wewe wataka nini? Saa 4.
Amen.
Saa 6. Maybe saa 6 anaweza jikusanya, lakini unajua kwamba umemchomoa kanisani.
Yeah.
Lakini kama utampa muda afanye huduma aje masaa kama haya, inawezekana.
Amina.
Yeah. Thank you.
Amen. Glory to God.
Amina.
Aha, tunarudi kwa nyimbo zako, na zipo nyimbo kadhaa pale ndani ya YouTube ambazo umeimba, zingine ni za Kilugha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mungu amekujalia neema ya kutunga nyimbo. Nimesikia Kiswahili, nimesikia Kilugha ya Kikamba, that is, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika kule kutunga ilikuja tune tu ya Kikamba ama ikaja tune ya Kiswahili, ama ulinuia ya kwamba raundi hii nikiimba nataka niimbe na Kikamba, raundi hii nikiimba nataka niimbe na Kiswahili? Na kwa nini uamue kuimba Kilugha?
Okay, nyimbo zangu za kwanza 5 zote ni Kiswahili. Na nikaalikwa station nyingine na watu wakasikiza nyimbo, na mtu mmoja kutoka Kisumu akapiga simu akauliza, wewe ni Mkamba? Ya, basi sijasikia nyimbo ya Kikamba.
Okay.
Nikamwambia niko Mombasa. Akaniambia hapana, maybe ni wale watu wakienda nje na kwao usahau watu wa kwao.
Aha.
Nikamwambia si hivyo, but tuombe Mungu ikimpendeza wimbo safi.
Amina.
Another lady from Tanzania akapiga simu, nikamuuliza unajua Kikamba? Akaniambia sijui. Mbona unaitaka? Anambia ili nijue watu wa nyumbani wamekumbukwa. So nikamwambia Mungu, mbona wananisukuma kwa Kikamba? Maana sikuwa na nyimbo ya Kikamba hata moja. Na hapo ndipo nilienda nikafanikiwa, nikatoa nyimbo nyingine ya Kikamba, then nikatoa Swahili song, then nikatoa Akamba song inaitwa Deto Siago, ambayo ilifanya vizuri huko Ukambani, ilichezwa sana Ukambani.
Inaitwa
Deto Siago, maneno ya ukweli, iko na translation chini.
Amen.
Yeah, Deto Siago, then Mawikalo. But Swahili song ndizo nyimbo nyingi ambazo nimetoa.
Amen.
Yes.
Kwa maana nyingine ulitamani baada ya kuulizwa ukatamani, yes.
Nilitamani kusukuma na mashabiki.
Baada ya kusukumwa ukatamani, na neema ikatokea, ama neema Mungu akaipeana ya wewe kuweza kuimba Kikamba.
Yeah. Exactly. Yeah. So unajua lugha Mungu alisababisha ili makusudi yake yatimie pale katika mnara wa Babeli.
Amina.
Si lugha ziligawanywa ndio kusudi la Mungu litimie.
Yes.
Kwa hivyo walipotaka Mungu aligawanya lugha tu kusudi lake litimie.
Amina.
Yeah.
Na baada ya kugawiwa na wewe ukapata neema hiyo ya kuimba kwa Kikamba.
Yeah.
Maana waimbaji wapo na ukimwambia aimbe kikwao inakuwa ngumu, na si kwamba hataki, lakini kwa sababu ni mafunuo tunayopokea kutoka kwa Baba.
Sure.
Saa zingine unapata mtu bado hajapata. Kwa hivyo kwa maana nyingine akitamani yule mwimbaji kuimba kinyumbani, akiitisha kwa Baba, yeye pia anaweza pata.
Si anasema kwamba yeye huwapatia wote waombao. Si amesema neno umpa yeyote aombaye.
Amen. Ni kweli. Amen.
Kwa hivyo mbingu inajua.
Amen.
Na mtu mmoja aliniambia Mungu mara nyingine anaweza funga crusade kwa nafsi moja.
Yes.
Na ukilalamika ni wewe. I remember nikisoma, alikuwa ni mtume. Alikuwa anahubiri hizo sehemu za Western, hizi nchi za Western country, huko Mali, huko those areas. Na alifunga crusade kubwa sana. Alitangaza mpaka na ndege. Na akahubiri siku 3. Sasa ushuhuda wake anasema kwamba hakuna mtu aliyeokoka ila mmoja. Sasa ilimuuma sana ile gharama alitumia.
Yeah.
Sasa ilipomuumiza aka give up. Alikuwa ni mzungu, missionary. Akaacha kuhubiri. Na akakaa baada ya miaka 5 akakuja tena pale mahali. Alipokuja akapata ule mshirika alimuombea, alisimamia wokovu.
Amen.
Na aliposimamia wokovu akakuwa mchungaji. Akawa amefungua makanisa 54.
Wow.
Yule mshirika mmoja.
Huyo mmoja.
Huyo. Sasa yule mshirika alikuwa anatamani siku moja babake arudi, ambaye ndiye ali give up. Sasa baada ya miaka mingi aliporudi, yule mshirika akamfuata kama baba. Babangu karibu. Hata yeye anakuja amechoka, maana anashindwa kwa nini aligharamika vile. Akapata yule mshirika ambaye aliokoka. Alikuwa ni dhahabu.
Amen.
Hakuwa silver, hakuwa bronze, alikuwa gold.
Amina. Hakuwa bronze. Amen.
Maana alipata yale makanisa mpaka akashindwa. How? Amejenga makanisa almost every country in Western. Na washirika wanaambiwa baba yenu, babu yenu atakuja. Mimi ni baba, lakini babu yenu atakuja.
Atakuja siku lakini Amen.
So that guy ndivyo alivyorudi katika huduma yake ya missionary tena.
Amen.
Lakini alikuwa ameshafunjwa moyo na ile crusade. So Mungu ni nani?
Amina.
Mungu ni nani?
Amen.
Anaweza fanya chochote kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kabila ambao Mungu anataka umuguze, atakupa ujumbe.
Amina. Amen.
Na kama hakuna, Shukuru kile ambacho uko nacho.
Amen.
Yeah, thank you.
Amina. Asante sana.
Yeah.
Sasa mchungaji, nyimbo hizi za kinyumbani tokea pale ulipoanza ile reachability, nimesikia ukisema ulikuwa Mumo TV.
Yeah. Yeah.
Na ukweli ni kwamba Mumo TV hawaiti waimbaji wa Kiswahili sana sana, yani inamaanisha katika kule kuwaita sana, kwa sababu wanatamani reachability ikuwe in their tongue.
Wanaita? Yeah. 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 Yeah, sawa, asante.
So now that God gave you that grace ya kuimba na lugha hiyo ya nyumbani, baada ya kuimba ni shuhuda, umeshapokea shuhuda kwamba nilikuwa kwenye hili, maana kama wimbo huu nitaenda kuangalia hata mimi iwapo una maneno pale chini, hiyo sijashika hilo neno, lakini mwaliko sijui
Yeah. Ndeto syawo mawikalo.
mawikalo inakaa ni wimbo umebeba ufunuo mzito.
Yeah.
Je, kuna shuhuda ambazo umepokea tokana na nyimbo hizi za kinyumbani as opposed to hizi nyimbo zingine za Kiswahili?
Amen. Yes. Yes. Kuna mtu mmoja alikuwa ame give up na mimi hata simjui mpaka leo. Kilicho happen ni kwamba hiyo nyimbo ilichezwa kwa redio akiwa ndani ya matatu,
Okay.
na alipofika nyumbani, hiyo ya Kikamba, ndeto syawu, acha mawikalo za ndeto syawu, maana ni maneno ya ukweli kwamba yuko Mungu aliye hai anayefanya mambo yanabadilika.
Ndio tuseme. Aha. Wow.
That was the message. Ni maneno ya ukweli kwamba yuko Mungu aliye hai anayefanya mambo yanabadilika.
Yanabadilika. Aha.
So yeye alikuwa na hiyo, alikuwa amebebeshwa sijui nini, lakini maisha yake alikuwa amebeba. Sasa akasikiza ile nyimbo, na kwa sababu ni redio, huwezi ambia mwenye matatu apige simu irudishwe.
Yes.
Akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, akaenda akaisearch Ndeto Syawo, akatafuta, akaicheza. Alipoicheza, kuna redio Kambani inaitwa Count FM. Akatuma request kule na akamwambia huyo mtangazaji, tutafutie mtangazaji aje, mwimbaji aje.
Mwimbaji, yes. Aha.
Maana yeye aliposikiza wimbo, nilichosikia akiniambia kwa simu, simjui mpaka leo, aliniambia ya kwamba alikuwa anapitia wakati mgumu, lakini aliposikia nyimbo akaanza kufikiria kweli Mungu yuko hai na hubadilisha mambo.
Aha.
Kwa hivyo akatengeneza mazingira mengine kwamba kuna Mungu aliye hai hubadilisha kila kitu.
Amen. Amen.
Sasa katika mazingira kuna Mungu aliye hai, kukatokea uwepo mwingine unaomsaidia pia nafasi ya kuomba. Kama basi Mungu yuko hai, ongea na yeye.
Amen.
So ikatokea mazingira kwamba kwa nini nisimuite Mungu? Na ikifika kesho shida zake zikawa zimesuluhishwa.
Amina.
Now kutoka hapo sasa akawa anitafuta. Na ukiangalia nyimbo zangu sijaweka namba ya simu pale chini, sijaweka.
Aha.
Lakini alipotafuta ule mtangazaji akanialika Kitui, nikaenda Kitui, nikiwa kwa Kitui ndio akapiga simu na ndio ongea naye.
Amen.
Na nikasema namba yake.
Amen.
Na akatoka hapo ikamsukuma, she was a lady, ikamsukuma maisha yake yakabadilika mpaka sasa ni mwimbaji, ametoa nyimbo mbili.
Amina.
So I have a testimony kwamba nyimbo zilibadilisha.
Amen. Amina.
Yes.
Na huenda jioni hii ya leo mchungaji, tunavyozungumza hivi, kuna mtazamaji pale naye amepitia katika hali ngumu, na kwa neema ya Mungu amekusababisha leo uwe ndani ya The SOP TV.
Yeah. Amen.
Na maneno haya kwa dakika tu kidogo unaweza ukayawasilisha pia kwa yule aliye pale leo anayetutazama na ambaye amefuatilia kipindi hiki, ya kwamba kuna Mungu anayesababisha mambo, aliye hai,
Amen. Aliye hai, aliye hai, anayesababisha mambo yakabadilika.
Amina.
Yeah.
Pengine unaweza tu ukatuimbia yako ka chorus kidogo, alafu ukatupatia ushauri huo, ama ukatupatia ushauri huo na ukatuimbia tu kidogo hayo maneno.
Ni ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka ciama maũndũ makavinduka. Ni ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka ciama maũndũ makavinduka. Inaweza ikawa inakupita hiyo lugha, lakini haimaanishi neema inakupita. Lugha inaweza kukupita, lakini hiyo neema isikupite. Yale mambo unayopitia, may the Lord of miracle meet you in the corner of your need in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amina.
Asante.
Tukupate wapi katika mitandao ya kijamii?
Majina ni Brother Benard Mutinda.
Niko media zote. Hakuna media ambayo siko ndani. Nilienda Nairobi, producer akaniweka media sijui 300 na ngapi. Hata zingine ziko Kenya. Alienda akaniambia sijui kuna nini imetokea, iko America, kuna ingine iko UK, kuna ingine iko China.
Nawekwa hapo ndani.
Aliniweka kila mahali. Kwa hivyo kama una platform yote ya media
Amen. Aha, digital platform yote inapeana muziki.
yoyote, tafuta Brother Bernard Mutinda. Andika tu Brother Bernard Mutinda.
Amen. Amen.
Niko hapo, nyimbo zitakuhudumia, nyimbo zitakubariki.
So brother full.
Brother iko full ma Bernard Mutinda. YouTube Bernard Mutinda anakuja tu. Lakini kikubwa ni kuombe mtangazaji na mwimbaji. Sorry, mtazamaji. Ukiangalia nyimbo zetu, wewe ni mwimbaji.
Yes.
Unapoangalia nyimbo za waimbaji kwenye YouTube, pale chini kuna nafasi tumeachiwa na YouTube. Moja, kuna like, ati ni kufinya tu, haikosti kitu. Ingine kuna kaharo kanasema share. Ni kufinya tu tap, unatuma kwa, unafikia mwingine.
Yes.
Haya, ingine ni subscribe. Tap. Ukisubscribe inaenda kule inafunguka. Inaenda kwa hall type. Inatusaidia sisi kama waimbaji.
Amen.
Ingine ni comment. Yaani baada ya kuandika mambo, si uniandikie tu mtumishi wa Mungu, may God bless you. Hata mimi nikiisoma tunaweka love alafu na kurudishia. Si umenitumia prophecy. Then ninaweka love kwangu. Nikiweka love hapo chini na mimi na kutype I send back at the prophecy.
Amen.
Si imeandikwa Mungu atatuma watu waweke kifuani mwako kikombe kilichojazwa kikasindiliwa kikasukwasukwa.
Kuku kusukasuka.
Mungu atatuma watu waweke.
Furika.
So unaponitumia hiyo, Mungu atanipatia neema na mimi nikutumie the same same seed kifuani mwako.
Amen. Amen.
Na kwa njia hiyo moja ama nyingine unaweza pata mwimbaji kwako hata kama una mwimbaji.
Amen.
Amina. God bless you.
Amen, amen. Natumai tumesikia hayo mengi kutoka kwake Brother Bernard Mutinda ambaye kwa neema ya Mungu ni mchungaji hapa Mombasa, naamini Kisimani.
Yeah, Kisimani. Yeah.
Amen. Mtu akiwa maeneo hayo
Ni ukiwa pale Kisimani, kuna hapo Freetown, kuna kona hapo Judah Academy, niko hapo ndani.
Judah Academy.
Judah Academy, yeah. Yeah.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo iwapo umesikiliza ama umetegea na upo maeneo hayo na umekuwa ukijiuliza pengine wewe ni mgeni Mombasa ama ndio umeokoka na hujajua pahali pa kushiriki, kuna mchungaji hapa jioni ya leo kwa neema ya Mungu amesema ako pale Kisimani, tumtafute pale. Alafu mchungaji umesema vyema ya kwamba ni vizuri tukisupport waimbaji. Kwa hivyo leo hii kwa sababu Mungu amempa neema ya kufika hapa na amejigharamisha akafika, na wewe umetenga muda wako ili kumsikiliza, fanya jambo hili, mpambe na maua yake, enda pale YouTube yake, subscribe. Amesema ni kufinya tu, haikugharimu kitu. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Na kwa sababu Mungu amekupa neema hiyo ya kutueleza kwamba yuko Mungu anayeweza badilisha mambo, naomba tunapotamatisha uweze kuomba pamoja na mtazamaji. Kunaye ambaye pale nje amechoka, kunaye ambaye anapitia tu mambo mazuri kwa neema ya Mungu, na kuna mwingine hata ako katika majonzi. Yaani kuna vipindi tofauti watu wanavyopitia. Sasa naomba tu kwa dakika tu kidogo uweze kuomba na mtazamaji wetu jioni ya leo, alafu tukuruhusu utoke.
Amen. Kabla sijaomba nisema neno haya. Kwa yule ambaye anapitia machungu, Mungu abadilishe hali yako. Mungu akupe raha. Ametuahidi kutupa maua badala ya majivu. Pokea maua yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ulio na raha, omba Mungu asikutie majaribuni. Mtumishi mmoja akasema, wakati unapitia magumu utashindwa kuomba, lakini omba kabla magumu hajakupata. Kuna ombi Yesu anasema kwamba Bwana usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Hilo neno anasema na mtu ambaye hajatiwa kwenye majaribu. Analiomba kabla ya majaribu. Lakini ukijipata ndani ya majaribu utashindwa kuomba. Kwa hivyo omba Mungu asikutie majaribuni, majaribu ni machungu, na Mungu akusaidie. Acha tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, blessed is your holy name. Umbali huu ni mkono wako. Kufika hapa Bwana ni wewe. Nina imani na jina lililo kuu kuliko majina yote, jina la Yesu.
inayobadilisha mazingira na nyakati, inayobadilisha viwango na viatua vya watu wako Bwana. Wakati mmoja Musa aliona bahari imefunga na maadui anakuja nyuma na kando kando kuna miungu milimani, lakini kwa sababu anakujua wewe akawa na lingine la kusema. Watu wakamwangalia Musa awasaidie, Musa akaanza kulia. Ukamwambia Musa, mtumishi wangu, wacha kulia, songa mbele. Baba, naomba watumishi wako hawa wasaidie waache kulia ili wapate kusonga mbele. Achia nguvu na uwezo wa kusonga mbele ndani ya mtu, ndani ya mama mjane, ndani ya mtoto yatima, ndani ya mtu mnyonge, ndani ya mtu ambaye anaitwa maskini, ndani ya mtu aliyefunjwa moyo, ndani ya mtu aliyekatishwa tamaa, ndani ya mtu ambaye anaomboleza kwa ajili ya kipindi kigumu cha maombolezo anayopitia. Baba, achilia neema itakayomwezesha kwenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Kuna habari ambayo umetuambia kwenye maandiko ya kwamba unainua mtu kutoka mafumbini na kumketisha na wakuu. Inua mtu mafumbini ujitwalie utukufu Bwana.
Yes.
Inua mtu mnyonge katika njaa ujitwalie utukufu Bwana. Ponya mtu ambaye ananiangalia kwa kitanda chake cha ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtu anayetumia vidonge, maana ndivyo daktari alivyoamua, lakini Bwana naamini kuna mapigo ya Yesu anayoponya mtu. Ponya kwa utukufu wako Bwana. Guza mifupa yake Bwana, uitie nguvu tena katika jina la Yesu. Waimbaji wape nguvu Bwana. Wengine wanakunjwa moyo na kukatishwa tamaa na kuamua kuketi chini. Baba, naomba wape nguvu wapate kuendelea katika jina la Yesu. Simamisha watumishi wako, nabii na mtume, wasimamishe kwa kusudi lako, mchungaji na mwinjilisti, Bwana wa majeshi na mwalimu wa neno lako, popote walipo, wasimamishe katika kusudi lako. Jitwalie utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu mwema. Asante kwa jioni. Furahisha malango ya mtu ya jioni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen. God bless you. Amen.
Tumepokea.
Asante.
Hata na mimi hapa studioni nimepokea.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji, kwa sababu ya ujio wako.
Asante. Asante.
Umekuwa wa baraka kwetu.
Amen.
Nimejifunza mambo kadhaa pale na natumai ya kwamba nitasonga nayo mbele katika safari ya imani.
Amen. Hallelujah. Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Natumai tutakapokualika tena utafika mchungaji.
Nitafika.
Amina.
Nitafika.
Amen.
Yeah.